Idadi kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kupima afya ya macho katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mratibu wa zoezi hilo Dr. Waziri Ndonde akisema kuwa tatizo la magonjwa ya macho limekuwa likiongezeka siku hadi siku likichangiwa na mfumo wa maisha. Akizungumza na Kurasa, Dr. Ndonde amesema idadi ya watu ambao walijitokeza kwa siku hii ya leo imekuwa ni kubwa, na hivyo kuashiria kwamba tatizo hilo limekuwa likiathiri jamii kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na hivyo kuna haja ya mazoezi kama hayo kufanyika mara kwa mara.
Sisi target yetu ni kuhudumia watu 3,000 kutokana na vifaa vilivyopo na wataalamu na bajeti iliyokuwa allocated hapa. Lakini kwa siku tunatakiwa kuhudumia watu 600, lakini watu wanaokuja kwa siku ni zaidi ya 2,000. Kwa hiyo maanake ni kwamba kila ukiangalia kwa takwimu za hivyo za watu wanaokuja, maanake kila mtu anahisi ana matatizo ya macho.
Kimsingi tulialikwa na hii taasisi na kila mwaka huwa tunafanya hivyo. Mwaka jana tulifanya katika chuo kikuu cha IMTU na watu wa OneSight walisaidia vijana wetu karibu 100 watoto wenye tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi, kwa sababu kidogo wanakuwa wengi wameathirika na uoni hafifu au kutokuona kabisa, upofu. Kwa hiyo mwaka huu walipokuja walitualika tena tuweze kuwaleta watoto hao.